Tangu pambano la Twaha Kiduku kumalizika, kumekuwa na maneno mengi sana, hasa baada ya Twaha Kiduku kupoteza mchezo huo kwa pointi dhidi ya bondia kutoka South Africa. Twaha Kiduku baada ya mchezo huo kumalizika, kesho yake alitoka kwenye mitandao ya kijamii akijirekodi video na kukiri kuzidiwa uwezo na bondia huyo, kitu ambacho wapenzi na wafuatiliaji wa mchezo wa ngumi walikichukulia kama fair play, kwa maana kukiri kwamba mpinzani wako alikuwa bora zaidi yako ni jambo ambalo linahitajika kwenye mchezo.
Cha kwanza kabisa, I'm sorry Watanzania wote kwa ujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Naamini leo kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi nakuwa nafurahisha tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kama kichampion, au sio?
Na siku zote Waswahili wanasema kwamba usipokubali kushindwa, unaona, kwa hiyo wewe si mshindani kama hautokubali kushindwa. Na siku zote ili ushinde ni lazima uanguke, uanguke, na ashindaye ni yule ambaye anaanguka mara kadhaa na kuinuka, kitu ambacho amekikiri Twaha Kiduku kupitia video yake hiyo, huku akiwaahidi mashabiki na wafuatiliaji wa mchezo wa ngumi kwamba atarudi tena Mako Dinda Mako Stamina.
Jamaa kanizidi, yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana, haikuwa asiyokubali kushindwa sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight, jamaa akachukua tena vizuri, nimependa kwa sababu kaonyesha performance nzuri, hata mwenyewe pia nilipotea,
Sasa baada ya hayo mambo mengi yalizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hata baada ya tweet kadhaa ambazo Mwakinyo amekuwa akizitoa kuhusiana na yeye mwenyewe, ingawa wengi walikuwa wanafananisha kile ambacho anakisema Mwakinyo na kitu ambacho kimetokea ulingoni kati ya Twaha Kiduku na yule bondia Msauzi.
au sio? Ila zaidi na zaidi nimejifunza na nimejua wapi nilipokosea. Sawa bwana, kubwa nitafanya kazi nilipokosea, na inshallah naamini next game nitawafurahisha ndugu zangu. Shosho.
Sasa bwana Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram jana ameposti kitu ambacho wengi kimewaweka na swali la kuuliza. Mwakinyo ameandika hivi: jana nilipokea simu ya shabiki mmoja mwenye hekima sana na mahaba juu ya mchezo wa ngumi, akieleza ya kuwa boxing is a dangerous sport in the world. You have to be very careful. Serikali kwa maana ya wizara na vyombo vya habari vya Tanzania na baadhi ya makampuni na watu binafsi wanajitahidi sana kuonyesha na kusapoti mchezo wetu, alhamdulillah. Na mimi nasema kuwa ngumi ni pesa, ngumi ni maisha na sio usela tena kama ilivyozoeleka. Hii ni fursa, tafuteni waalimu wa ngumi wazuri wenye weledi wa kweli, achaneni na waganga. Kuwa mganga mzuri sio kuwa mwalimu mzuri wa boxing. Elimu ya boxing sio ya uganga na ramli. Hashtag Corridor King, Big Promotion, bendera puto, mlingoti sindano, Sukudu. Aliandika hivyo Mwakinyo. Utafahamu kwamba bendera chuma, mlingoti chuma ni hashtag ya Twaha Kiduku ambayo anatumia kwenye AKA yake katika mchezo wake wa ngumi. Lakini sasa Mwakinyo yeye amekuja na AKA kama kumkejeli Twaha Kiduku baada ya kupoteza pambano lile, kwamba bendera puto, mlingoti sindano, unategemea nini? Maana yake kwamba litatoboka tu hilo puto. Hayo ni maneno ya mkali wa boxing Tanzania Hassan Mwakinyo ambaye anaiwakilisha vizuri Tanga kwenye mchezo wa ndondi, lakini pia anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kunako mipaka ya Tanzania kwenye masuala ya ngumi. Mwakinyo ameandika hivyo. Nini maoni yako hasa baada ya kile ambacho kilitokea ulingoni, Twaha Kiduku kupoteza mchezo wake kwa pointi, lakini pia ile AKA anayoitumia Twaha Kiduku ya bendera chuma mlingoti chuma kugeuka sasa bendera puto mlingoti sindano shosho.